Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa man wala, amma ba'd. Kipindi hiki tumekihusisha ambayo ni kuhusu watumiaji wa mitandao. Sahihi ama kwa leo tutawapongeza sababu tumenasihi na tumetaja mabaya mengi, lakini na pia kuna na mazuri. Tutawapongeza wale ambao kwamba wanaitumia vizuri hii mitandao ya kijamii. Tumeona ya kuwa kuna watu ambao kwamba wametumia mitandao hii na wamesababisha kumepatikana misaada mingi sana. Tunaona watu kadha wa kadha ambao kwamba wameenda sehemu zinazohitaji maji kupitia hini mitandao kukapatikana visima. Wameenda sehemu ambao kwamba kunahitajika misikiti kupitia hini mitandao kukajengwa misikiti. Wameenda sehemu ambao watu wana njaa kupitia mitandao watu wakapata chakula. Na kuna watu ambao kwamba wamejihusisha kama channel yetu hii hapa ambayo kwamba special imejihusisha kueneza mambo ya kheri, darsa ilmu yaenezwa, swala za Mtume, kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani, hafalati mbalimbali za kheri. Kwa hivyo pia tuna jukumu la kuwapongeza wale ambao kwamba wanatumia hii mitandao ya kijamii katika kunufaisha watu, ikawa wao hata wakija kuondoka, si kwamba wataondoka na sote tutaondoka, itakuwa ni thawabu kwao bado zinaendelea, kwa sababu daima watu watakuwa wakifanya nini? Wakiangalia zile video, wakinufaika, wakinini, elimika. Hili ni zingatio kwa yule ambaye kwamba yutumia kwa vibaya. Pia ukija kuondoka, madhambi bado yatakuwa yanaendelea. Badili ya sadaqatun jaria kutakuwa na athamun jaria, madhambi yenye kuendelea na thawabu zenye kuendelea. Mwenye kuchagua ni wewe mwenyewe, wataka gani? Wataka thawabu za kuendelea ama madhambi ya kuendelea? Kwa hivyo kunao wengi ambao kwamba wastahiki kupongezwa. Ndio ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, rahimallahu mra'an sami'a maqalati fawa'aha faballaghaha kama sami'aha. Na katika hadithi nyingine, nadhara Allahu mra'an sami'a minni faballaghaha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Amewaombea dua wale ambao kwamba wenye kufikisha ujumbe wake, ambao kwamba wametekeleza amri yake ya kuwabalighu anni walau aya, nifikishieni hata kama ni aya moja. Leo kuna watu wamesilimu kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu wafanya dawa, mtu yuko Kenya yuamfanyia dawa asokuwa Muislamu yuko Amerika, azungumza naye, yuchat naye mpaka yamsilimisha. Wengine wako Uarabuni wamsilimisha mtu yuko Indonesia na Philippines. Nini? Watu wanajua namna ya kuitumia na wako wengi aina hii. Tuziona video kwenye YouTube, tuwaona watu wenye kusilimisha na wenye kufikisha dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo hii channel inavyofika leo. Mtu itakuwa kikao cha kheri kiko mbali, atamani lao angefika akahudhuria, lakini yuko safari, ataingia kwenye hii channel na channel zingine kama hizi, ataketi na yeye, atasikiza swala za Mtume na yeye atamswalia Mtume, atasikiza dhikri ya Mwenyezi Mungu na yeye atamtaja Mwenyezi Mungu, atasikiza Qur'ani na yeye atapata thawabu. Na kila anayefaidika na anayepata thawabu, na mwenye kurekodi naye ana thawabu za wote wale. Sasa angalia fursa hii kubwa ambayo kwamba tumeipata ya kwa wewe fanya jambo jema kupitia hivi vifaa ambavyo Mwenyezi Mungu amevileta, ujikusanyie thawabu. Na katika wenye kurekodi, wenye ku channel, wanawapongeza zaidi, wasema wanawake ndio wako mstari wa mbele katika kusambaza mambo ya kheri. Tusiwalaumu peke yake kwamba wao ndio wenye kuvua nguo, wao ndio wenye nini. Na pia kumbe kwenye kheri kunao wengine ambao kwamba wao ndio wako mstari wa mbele, wenye kushare, wenye kulike, wenye kucomment vitu vizuri, vitu vya kheri. Utasikitika, utaona mara nyingine kumewekwa video za matusi, za manyimbo, za manini, hupati hata mmoja akitoa dawa pale ndani. Sisi Waislamu hupati mtu akasema jamani hii haifai. Lakini utaona ngoja iwekwe video ni matwari, ama ni kumswalia Mtume, ama ni kumtangaza Mwenyezi Mungu, ama ni kuonyesha matangavu ya Uislamu, maneno mazuri, la ilaha illa Allah, kumtaja Mwenyezi Mungu na twari huku lapigwa. Lakini angalia hizo comment, bida, makhurafi, haifai. Kwingine kwenye machafu na nini hupati shekhe yoyote au katika hao mashekhe wa kukomenti kule.
Kwa hivyo tujijaribuni jambo la kheri, jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kumtangaza Mwenyezi Mungu, la dini yetu, tujaribu kusambaza na tuweke comments nzuri nzuri kuhusu mambo mazuri kama haya. Wajua wewe, hata kama si wewe uliorekodi, lakini ukishare, yoyote atakayepata kupitia kwako, na wewe pia thawabu zako unazo kamili. Kama ambavyo ukilike ama ukishare kitu kibaya na mwingine naye akapata, ukamtumia naye akaona kitu ambacho hajakiona, na wewe una madhambi kama yeye. Ndio tunasema hata mfano zile kampuni za kubeti ambazo za kamari hazifai, kampuni za riba, ama video ambazo kwamba ni mbaya mbaya, ni chafu chafu, kila ambaye kwamba atasaidia ziendelee, ama atalike, ama atashare, ama atamtumia mwingine, na yeye ana madhambi kama wale waliofanya. Kwa hivyo tuwe makini sana kitu gani ambacho kwamba tukiacha, na kubwa zaidi, ukiondoka hapa duniani utakuwa kuonekana nini kwenye page yako, kuonekana nini kwenye username yako, kuonekana nini kwenye account yako. Kuna watu wafa na thawabu zao zaendelea kwa sababu nini? Wameweka mambo mazuri. Bali watu wamsifu na wamtaja vizuri, angalia mashallah akaunti yake mambo yote ya kheri tu. Kuna na wengine wafa, watu wababaika, hawajui waingie vipi kwenye akaunti yake wafute zile picha alizoziweka, haziwezekani tena. Na kila anayeangalia madhambi yaendelea kukufuata huko ulipo, angalia hasara gani. Kwa hivyo tuwapongeza wale wanaotumia mitandao hii kwa njia nzuri, kwa kufaidisha, kwa kufurahisha bila kutoka kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu, kwa kuleta manufaa kwenye jamii hata kama ni ya kidunia. Kuna watu mashallah wamefungua group special za WhatsApp na community zile za WhatsApp special kutangaza kazi tu. Kuna nafasi ya kazi, kuna nafasi ya masomo, kuna hivi. Yani watu mashallah, kuna wengine wameweka special yao ya kusomesha, wasomesha dini, wasomesha dunia, wasaidia wanafunzi wapase mitihani, wasaidia wanafunzi waelewe masomo yao. Watu kila mmoja apigania kheri yake. Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia kila mtu akimbilie nini? Kheri. Mushindane, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Watu washindane katika kheri, huyu amefanya hivi, mimi nafanya hiki, huyu amefanya cha, na kila umuonaye anafanya jambo la kheri umfurahie. Usione wewe kwa wataka tu wewe peke yako ufanye jambo la kheri, mwingine akifanya hautaki. Hapo utakuwa huna nia nzuri katika kuifanya ile kheri. Kwa hivyo tuwapongeza sana na tuwaombea dua sana watu wenye channel kama hii ambao wakuweka mambo mazuri mazuri kutuepusha na kutusaidia. Mara nyingine wewe utakaa uangalie hadhara ya Mtume, ya kuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaa zima, huyo tayari amekusaidia, amekuhifadhi lile saa zima. Lau ungekuwa huna la kufanya kwenye mitandao, ungekuwa tayari mara ushaingia kwenye vitu vibaya, mara ushaona picha mbaya. Yeye amekusaidia, amekuweka mahali, waona nyuso za watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, waona dawa, wapata faida, wamswalia Mtume. Kwa hivyo hawa ni watu ambao kwamba wako katika kazi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu yuwalipa thawabu zao ambazo ni thawabu ajrun ghairu mamnun, hazitokatika, kwa sababu hata wakiondoka video zao bado zimebakia na watu bado watabakia kwa nini? Kunufaika na zile video. Kwa hivyo tuwapongeza na tuwaziombea channel kama hizi ziwe nyingi sana, mpaka watu wasipate nafasi ya kuangalia kwenye channel mbaya mbaya, wasipate nafasi ya kuangalia mambo machafu, wawe wao washughulika. Wakitoka channel hii ya kheri waingia channel nyingine ya kheri, wakitoka kwenye akaunti hii nzuri waingia akaunti nyingine nzuri. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishe, awabarikie, awafungulie kheri zao za dunia na akhera, awabakishe katika misimamo kama hiyo. Twajua ina mitihani yake, ina changamoto yake, wenye kuvunja moyo, wenye kukufanya wewe hufanye jambo la maana. Ama utaona mara nyingine watu washare zaidi mambo ya shari kushinda mambo ya kheri, washawishika kwa shetani, takuletea tashwishi. Angalia nyimbo mara moja million views, angalia wewe na kasida zako za kumtaja Mwenyezi Mungu na Mtume na Qur'ani zako, hakuna anayezi shangilia. La, usivunjike moyo, nyinyi endeleeni. Mmoja tu akipata thawabu kwa kile ambacho umekiweka kwako ni bora kushinda zile milioni ambazo kwamba za madhambi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awazidishie na wahifadhi, azidi kuwapa nguvu, na wale ambao kwamba hawana vifaa kamili Mwenyezi Mungu awajalie vifaa vao viwe kamili. Wale wenye vifaa Mwenyezi Mungu awajalie iwe ni studio kabisa, na wale ambao kwamba wana simu, wana kamera, Mwenyezi Mungu azidi kuwapandisha tu daima, kwa sababu wafanya kazi zake za kheri.
Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mazuri na kufuata na kusikia mabaya na kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.